Mungu kwa kila alichokitenda. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi majira ya saa 8 za usiku, nimelala, yaani nikawa kama naota watu wanaomba. Ghafla nikatoka kwenye usingizi, kweli nikakuta watu wanaomba jirani, wameomba wameomba wameomba, mimi usingizi ulikata, nikabaki tu ninasikiliza wanaomba wanaomba, muda kama wa nusu saa kaona mlango wangu ninagongewa, mama fulani amka. Na nikauliza nani wewe? Akasema ila nikasikia tu naona mnaambiwa nenda. Nilitoka tu kama nilivyokuwa nimelala, nimevaa, nikaondoka. Kweli kumkuta binti yule, binti amejifungua mapacha. Baada ya kujifungua akavimba titi likajaa. Nilimkuta amelala kama mtu aliyekufa. Wameomba mpaka wametosheka. Wakaniambia muombee. Mimi nikamwambia msijali, Mungu atatenda. Nilipomwona vile nikawa nasikiliza Mungu, nasikiliza Roho Mtakatifu. Kumbe huyu mtu ni kurudisha. Nilianza kumuita, anaitwa Peresi. Nikaanza kumrudisha Peresi. Nikaomba maombi ya kurudisha. Ndani ya dakika 10 nikaona ameanza kufanya hivi mikono na mimi hapo hapo. Nikamrudisha, nikarudisha, nikarudisha. Nikaona ameanza kukaa sawa. Baadaye akaanza kutapika. Na mimi toa kila ulichompandia hiyo kwa njia ya ndoto. Toa takataka zote ulizomwekea. Umempandia magonjwa. Kwa kweli ninamshukuru Mungu. Yule binti alifunguka mpaka dakika hii anaendelea vizuri. Titi lilikuwa limevimba, yani ni kulia tu. Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, yuko sawa. Ninamshukuru Mungu.
Amen.